Na pia ni signature za uongo. Let me add that for those probably who did not hear from my colleagues. Those are fake signatures. Lakini hopefully in time when they are published, IEBC will take a clear look and look at it.
Lakini hata hizo signature mimi najua ni za uongo. Those 5 million signatures they are talking about, walienda kwa maduka ya M-Pesa wakachukua kopi za ID ya watu alafu wakasign kwa macho na kusema imerudishwa. So tunaambia IEBC, hawa kina Junet na Raila wakifika na hiyo signatures yao fake, publish kwa magazeti alafu tuone hii milioni Kenya, 5 million Kenyans wanaongea kuhusu wako wapi. Even in this church mimi najua nikiuliza how many of you signed copies? Unaona? Not one single person. Alafu mnatuambia Nairobi people signed. Hiyo ukora sisi hatutaki. That's why even this last week wamepatiana vitabu ya signatures but not copies of BBI. Mmejiuliza ni kwa nini? If they were genuine and they were sincere, ungekuwa unapatiwa kitabu copy ya BBI, unasoma alafu unapatiwa signature.
So the priority, I am shocked that the priority can be BBI at this point in time. When a minister for health is called to parliament and cannot be available in treasury because they are out there collecting signatures. Hata kama niko kwa kanisa leo, because I am in church, Bishop Margaret, naona kama kuna urogi. Hii maneno ya urogi naona kama ni ukweli. Na hawa watu wetu wamerogwa. Na nataka uwaombee Bishop, na tuwaombee sisi wote. Because it cannot be business as usual when Kenyans are dying of corona and the people who have the responsibility of making sure that the hospitals are able to handle these Kenyans are out there collecting signatures za BBI. Hii BBI ni tutakula ama ni nini hii? What is this? And on top of that, this BBI is increasing the burden to Kenyans.
Sitaki kuongea sana siasa, lakini I want today to talk to my boss, the deputy president, kutoka kwa roho yangu. Na kutoka kwa roho yangu direct mpaka kwa masikio ya Mungu. Tuko hapa katika kanisa ya Jiamu. Umetegewa mitego mingi over the years. Na kila mtego ukitegewa unaruka. Si kweli, si kweli? Wanaume wanashikana wengi kukuwinda kama swara. Mungu anasimama na wewe. Kazi ya kukuwinda is a full-time job for other people. Kuna watu ambao kazi yao asubuhi mpaka jioni ni kukuwinda wewe. Mpaka saa hii sio nguvu yako imekusaidia kufika pahali umefika. Ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sio ukali, sio vita.
We cannot afford these kind of games that are going on. Serious nations across the world right now are putting vaccines of coronavirus in boxes and sending it to the villages. Failed nations are putting